Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hivi leo ningependa tuweze kuzungumzia something very interesting ambalo watu wengi wamekuwa wakiulizia kuhusiana na kuwa umetoa mimba, damu ilitoka kidogo na hujui kama ile mimba ilitoka ama imetoka ama bado haijatoka. So ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video na pia unaweza kuishare kwenye magroup ili iweze kusaidia watu wengi. Now, ikiwa ulitoa ujauzito na damu ilitoka na ile damu ilitoka kidogo sana then ikakatika hivyo, ulimeza zile dawa ikatoka kidogo na ikakatika, there is a very high likelihood kuwa mimba yako haikutoka. So that should be very obvious, but nitaweza kupatia a solution ili uweze kujua kama mimba ilitoka. So ikiwa ulitoa ujauzito na hauko sure kama mimba ilitoka, the most easiest thing ambacho unaweza kufanya ni kuweza kutembelea hospitali. So ulimeza tembe leo ukatoka na damu na nini and you're not sure kama ile mimba imetoka ama haijatoka, visit your hospital, na kama bado unatoka na damu utaweza kusafishwa, na pia in addition to that wataweza kujua kama ile mimba imetoka. So that is usually the most easy thing. Now assuming ulitoa mimba let's say wiki 2 zimepita tayari na damu haitoki and everything na hauko sure kama ile mimba ilitoka, one of the easiest things ambazo unaweza kufanya ni kuenda kununua kipimo cha mimba, na what you should expect ni hivi ya. Now what you need to do first of all ni kuwa kabla utoe mimba hakikisha umepima na uone ule mstari uko kiasi gani, kama umekolea sana and everything. Now baada ya 2 weeks, assuming unashuku kuwa mimba haijatoka, nunua kipimo kingine, pima, alafu uangalie kama mstari uko na kama ule mstari uko unafanana na ule ambao ulikuwa ama umekuwa mwepesi. Na ikiwa ule mstari umekuwa slightly mwepesi, lighter in color and everything, kuna uwezekano kuwa mimba ilishatoka na you are in the process of hormones katika mimba katika mwili wako kuweza kujirudisha penye zinatakana ziwe. Pia mbinu nyingine ambayo unaweza kutumia, and this is very important, ni hii, yeah? So ukishatoa mimba, kama ulikuwa uko na kutapika sana, dalili za mimba zilikuwa zinakupeleka mbio sana, unasikia umechoka, kutapika and everything, what should happen ni kuwa baada ya muda zile dalili zinatakana zianze kupungua sasa, ya. So kama ulikuwa unatamani maembe sana, hiyo urge ianze kupungua, kutapika kupungue and everything. Now if you are experiencing this, then inamaanisha kuwa mimba yako ilitoka. Lakini kama ulitoa mimba 2 weeks ago, 3 weeks ago na bado unasikia kichefuchefu kwanza ndo kinaongezeka, chances ni kuwa mimba yako haijatoka. So bottom line ni kuwa ikiwa umetoa ujauzito na unashuku ujauzito wako hujatoka, ni vizuri uweze kutembelea hospitali and they're gonna give you the most appropriate answer. Hata kama mkufanyiwa scan, ultrasound na nini, itaweza kuonyesha kama mimba ilitoka ama haikutoka, ama kama ilitoka na ikabaki kidogo na vitu kama vile. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section.